Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Anaitwa Roma na ngoma inaitwa Anaitwa Roma, and of course ipo namba 1 on trending sasa hivi kupitia YouTube, na of course inafanya vizuri na imetazamwa na watazamaji wengi kwa muda mchache kupitia mitandao, nazungumzia YouTube, and of course wengi wana michango yao tofauti tofauti mitandaoni, kila mtu akizungumzia lake. Nyimbo inaitwa Anaitwa Roma, amefanya na 16 kutokea Dodoma, jamaa ambaye pia alishia kufanya ngoma yake moja hivi ya reggae ambayo ilifanya vizuri sana pia, na ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri japo hajawahi kutoa hit song nyingine baada ya kutoa ile ngoma yake ya reggae 16 kutokea Dodoma, na sasa hivi anashirikishwa na Roma kwenye hii ngoma ambayo inaitwa Anaitwa Roma, ikiwa ni ngoma ya harakati ambayo Roma anaifanya ikiwa ni baada ya michango mbalimbali ya wadau of course kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Roma kutokufanya tena ngoma za harakati ama ile midundo ya harakati ikawa haijaonekana na mpaka kuimba vibamia of course, vitu ambavyo pia amekuwa akikomentiwa sasa hivi kwenye hii ngoma ambayo ameitoa kwamba Roma, kwamba hukuwa na vitu vya kuimba kipindi unaimba kibamia kama hivyo ambavyo umeviimba na baadhi ya vitu vingine kama hivyo pia kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kumetokea tamko la serikali of course sasa hivi kama 300,000 views hivi na upuzi of course nyingi ambao ni kama siku moja imepita hivi tangu kuwepo kwenye YouTube na imetolewa audio peke yake, bado video haijaachiwa, though pia kwenye intro ambayo alifanya kwa maana kwamba ile kutambulisha kwamba anaachia ngoma, aliachia kipande cha video, watu wakafikiri kwamba ataachia video, lakini akaja akaachia audio ambayo ina dakika 5 kama na sekunde 43 hivi, ambayo wameshirikiana Roma pamoja na mtu mzima 16 kutokea Dodoma, na ngoma inaitwa Anaitwa Roma of course, na jamaa anadaiwa kwamba hayupo nchini Tanzania wakati anaachia huu mdundo, and of course unafanya vizuri sasa hivi Tanzania, lakini pia maeneo mbalimbali wadau wanasikiliza na wakichambua chambua mashairi ambayo yameweza kusikika kwenye hapo ngoma. Na moja kati ya vitu ambavyo bado vimeendelea kuishi ni kuhusiana na vitu ambavyo ameimba ndani yake vikiwa ni harakati tupu na mambo mengine pia ambayo yanaendelea kuhusiana na maisha, lakini pia akizungumzia sana kuhusiana na serikali. And of course hapa sasa serikali singekosa tamko kwenye namna ambavyo yeye ameamua kuimba. And of course lipo tamko la serikali kupitia kwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni, michezo, anamzungumzia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe ambaye amemtaka msanii wa miondoko ya hip hop nchini kuachana na muziki kama huo na utaenda kuikosoa ama kuikosoa serikali. Of course kauli ya Mwakyembe imekuja kutokana na Roma kuachia wimbo huo juzi uliojulikana kwa jina la Anaitwa Roma, ambaye amemshirikisha Mwamba 16 kutokea Dodoma kama nilivyokuambia. And of course kulikuwa na kila mtu akizungumza la kwake kwamba Roma amejiamini nini kuweza kuachia hii ngoma, na kumbuke pia alitekwa jamaa na watu wakadai kwamba ni kwa sababu ya harakati zake za muziki ambazo anazifanya na vitu vingine kama hivyo. Yapo baadhi ya mashairi mbalimbali pia ambayo yamesikika and of course yamekuwepo kwenye hiyo nyimbo. Machache kati ya hayo, mengine yameendelea kusikika na naamini pia miongoni mwa watu ambao labda utakuwa umechambua na kuweza kufahamu ni kwa kiasi gani ama nini ambacho Roma amekiimba, na ndio ngoma ambayo iko kwenye trend sasa hivi ikiwa ni namba 1 on trending kwa Tanzania, and of course imeendelea kufanya vizuri kutokana na kutazamwa zaidi, licha ya kwamba ni video peke yake ndio itakuwa ambayo imetoka, lakini bado kumekuwa na watazamaji wengi sana kwenye hiyo video ambayo nimekuambia ni zaidi ya 300,000 ambayo iko kwenye namba 1 on trending kupitia YouTube, ambayo pia ime replace ngoma kibao ikiwemo Baba Lao ya mtu mzima Diamond na nyimbo kibao pia ambazo zilikuwepo kwenye trending pale juu, lakini pia zikaendelea kuwepo na baada ya hapo zimetolewa na Anaitwa Roma ambayo imeachiwa na mtu mzima Roma Mkatoliki baada ya kukaa muda mrefu bila kuachia ngoma za harakati. Ngoma imekuwa produced na mtu mzima Bear, and of course imesimamiwa vizuri sana, mdundo ukiwa wa kizazi sana, na watu wengi naamini watakuwa wanafahamu kuhusiana na hilo. Lakini pia baada ya tamko hilo la serikali kutolewa, and of course nitanukuu maneno kidogo ambayo yamekuwa yameandikwa ama ambayo yameandikwa na waziri mwenyewe, lakini baada ya hapo utamsikia pia ambacho amekisema. Lakini kubwa zaidi natamani sasa ujue ni kwa kiasi gani baadhi ya watu wamekuwa wakireact baada ya kutoa tamko hilo na watu wamekuwa wakiposti. Ameandika jamaa mmoja kwamba ameposti kile ambacho amekiandika Harrison Mwakyembe, lakini pia akaandika mistari ya mtu mzima Roma, akaandika hivi, amemnukuu Roma kwenye ngoma yake: Hongera baba kwa ukusanyaji wa mapato, kedekede ya kodi na flyover ndo hizo, kanyaga twende. Kwetu bima ya afya ni bora kuliko ndege, atafanya yote, tumwombee na tuimbe Yesu ni bebe. Ni miongoni mwa mistari inayopatikana pia kwenye Hiyo ngoma. Lakini pia kwetu bima ya afya ni bora kuliko ndege. Waka baadhi ya watu pia wamepost kwenye Twitter waki screenshot kile ambacho amekiandika Waziri Mwakyembe na kuweza kuunganisha na tukio hilo ama kile ambacho amekisema. Sasa namnukuu hapa kidogo Waziri Mwakyembe mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo hapa nchini pamoja na habari, and of course alichokiandika ni hichi: kama msanii unang'ang'ana kuimba siasa na kukosoa serikali, basi amua kuachana na muziki, uanzishe chama cha siasa. Lakini kama unataka kupata maslahi kwenye mziki, basi nyimbo hizo hazilipi. Haingii akilini, nina shahada 4 alafu msanii ambaye hajaenda hata shule anatunga nyimbo ya kunikosoa mimi. Of course, namaliza kunukuu na nipo tayari kuweza kusikilizisha kile ambacho amekizungumza kwa uchache waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni pamoja na michezo nchini Harrison Mwakyembe, ambaye pia amemtaka msanii wa hip hop, miondoko ya hip hop nchini, anamzungumzia Roma, lakini pia baadhi ya wasanii kama hao kuacha kuendelea kuikosoa serikali. Huyo hapa akiweka bayana kidogo kuhusiana na hicho ambacho alikuwa anakitolea mchango kuhusiana na wasanii wa miondoko ya hip hop, lakini pia wanaharakati mbalimbali. Namzungumzia mtu kama Roma ambaye amefanya hiyo hapo ngoma anaitwa Roma.
Siasa huwa haiuzi. Mimi nataka kuuza. Sasa kama wewe Mtanzania unataka kufoka, foka, au ukitaka chukua shortcut. Anzisha chama chako cha siasa. Kaongee siasa. Lakini
Lakini pia mmoja kati ya kazi ya sanaa ni kufundisha, kuonya, kukemea.
Kuonya, kukemea, lakini wewe unayeonya ukemea, uwe na maarifa, uwe na weledi na elimu ya kuonya kukemea. Sio tu umetoka darasa lako la pili kule tunanionya mimi na degree 4, nitaona kama unafanya mzaha tu. Wewe utanionya nini? Kwa mfano wewe darasa la 7, mimi hapa daktari wa falsafa, mwalimu wa vyuo vikuu mbalimbali, utanionya nini? Sasa unaweza kunionya ni kuhusu pengine mfuko wako wa suruali kama una hela au hauna. Huwezi kunionya chochote. Ndio.
Bado iko kwenye namba 1 on trending kupitia YouTube, ikiwa bado ni audio na hajaachia video ya hiyo ngoma, na of course imeshikilia namba 1 baada ya kuiondoa Baba Lao ya mtu mzima Diamond Platnumz, ilikuwa namba 1 on trending na kushuka hadi nafasi ya pili of course, ambayo bado imeendelea kuwa kwenye trending namba 2, na baada ya hapo inafuata ya mtu mzima Alikiba Mshumaa, na baada ya hapo pia ndio list ambayo imekaa tatu bora pale juu ni Roma akiwa na 16, ngoma inaitwa Roma. Of course bado ni audio. Sasa tunasubiri video na tuweze kuona ni kwa namna gani. Lakini pia hilo ndio tamko la serikali kuhusiana na wanaharakati kutokuikosoa serikali na mambo mengine kama hayo. Hii ni Public Media kupitia Public Announcement. Nikwambia till next time, pia mimi naitwa Kevin Novart.